The power of now. The power of now. Nguvu ya sasa. Na namna ambavyo sasa ina nguvu katika maisha yetu. Lakini pia the power of now in Africa. Yaani nguvu ya sasa na bara la Afrika. Na kama kuna shida ya awali kabisa katika bara hili ni kufahamu nguvu ya sasa na kukubali kuahirisha mambo yanayowezekana leo, mambo yanayowezekana sasa, na mtu anaweza akaahirisha akasubiri kesho. Kuna mambo unayoweza kuyafanya leo, lakini pia yale ambayo the power of now ni kujua kwa hakika ya kwamba maamuzi au kitu utakachokifanya leo, ama ukaweza ukafaulu au ukafeli, ni kitu kinachoweza kukosti wakati mwingine maisha yako yote ya muda mrefu, lakini pia na maisha ya kivizazi. The power of now. Na ningekuomba sana mara nyingi uombee sasa yako, kwa sababu katika upofu ulioko katika bara la Afrika ni sasa. Watu wanaamini itatokea tu, na ndiyo maana tunaambiwa no hurry in Africa, hakuna haraka katika Afrika, kwa sababu as usual it will happen. Katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 8 mstari wa 8 mstari wa 9 na mstari wa 10 utapata falsafa ya now in Africa, the power of now in Africa. Utajua nguvu ya sasa katika bara la Afrika. Biblia inasema hivi: ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Mstari wa 9, Mungu akamwambia Farao, Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili, sema ni lini unataka, ni lini unapotaka nikuombee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe, watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto tu. Farao akawaambia kesho. Farao akamwambia kesho. Akasema, na yawe kama neno lako, ili upate kujua ya kwamba hakuna mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu. Farao mfalme wa Misri, kiongozi wa bara la Afrika, walioendelea na teknolojia, watu wa awali walioiongoza Afrika na nguvu ya sasa. Ni habari za mateso yalikuwa. Ni vyura walikuwa wameenea juu ya uso wa nchi. Huwezi kupika. Ukienda sokoni kununua nyama pengine na ukainjika sufuria jikoni, umeweka nyama kilo 1, ukifunua tu mfuniko, wameingia vyura zaidi ya 40 ndani ya sufuria na sufuria imejaa. Kwenye kitanda kulikuwa kuna mahali pa kulala. Na ninyi mnafahamu tu chura mmoja akiwa karibu na dirisha lako namna anavyoweza kusababisha ukakesha. Lakini hao walikuwa ni vyura full nchi nzima. Hakuna mtu anayevaa nguo ikaonekana nguo. Maana Biblia inasema hao vyura walimpandia Farao, walifunika hereni za dhahabu, walipanda kwenye nywele, walikaa kwenye nguo. Ukivaa suti kama hii, masuti yote yana mifuko, unakuta vyura wameshaingia mfukoni wa kutosha. Hakuna mtu aliyekuwa na raha. Nchi nzima ilikuwa ina taabu. Na Farao akamwambia Musa, njoo ninyi na Haruni mniombee. Na Farao alipowaita Musa na Haruni, Haruni na Musa wakaenda. Walipofika akamwambia, okay, we need your time. Nataka ukiri ya kwamba ni lini unataka tukuombee haya mateso, hii problem, hii suffering ikutoke wewe na watu wako. Farao akamwambia, please, tomorrow. Why not today? Kwa nini si sasa? Musa yupo, Haruni yupo, Mungu yupo. Lakini Farao anasema, let me, acha niteseke tena. One more night with my frogs. One more night With my problem, one more night with my fear, one more night with my crisis, one more night with my shame. Usiku mmoja tena, let me one more night with suffering. Why one more night in Africa? Why not now? Kwa nini isiwe sasa? Lakini kwa nini uahirishe muujiza wako wa baraka na furaha yako ya leo na unataka kuenda kesho? The power of now. Mabibi na mabwana, unaweza ukasoma Biblia ukaangalia ile statement ya Farao aliyesema kwa niaba ya bara la Afrika kama kinywa cha Afrika. Unajua akisema president mahali ni nchi imesema, ndio si serikali imesema, nchi imesema, labda amesema waziri mkuu, amesema president. Na huyu alikuwa ni president mkubwa sana katika bara la Afrika. Sema tomorrow, kesho, lakini why not today? Na mambo machache ya kukuambia na uweze kuelewa ya kwamba kama ungefahamu the power of now, nguvu ya sasa huwa inatengeneza vizazi na inaweza kuharibu pia vizazi. Nilikuwa ofisini kwangu na binti mmoja akaniambia, mchungaji, tumezaliwa kwenye familia ya maskini, lakini kaka yetu mkubwa Mungu akambariki, ni mwanajeshi na akaamua kunisomesha. Akanichukua kutoka kijijini. Yeye hakusoma, ni lile jeshi la darasa la 7, hakusoma, lakini ndio first born nyumbani kwetu. Na nyumbani kwetu tumezaliwa 9, mimi ni wa mwisho. Akanichukua akanileta Lugalo. Kwa hiyo akaamua kunisomesha, na alikuwa ananiimbia, mdogo wangu, sikusoma mimi, wewe lazima uende shule. Namsikiliza tu. Lakini kule makambini kuna mama wa jirani akaniita siku tunasuka nywele, na mimi mwenyewe na ujinga wangu nikamwambia, akaniambia kwani sikutafutie kazi ya house girl? Kwa hiyo alinichukua na mimi nikakubaliana naye. Nilifanya tukio la kutoroka. Kwa hiyo nilishafanya na interview shuleni kuingia form 1, nikaacha, nikamwachia nguo hapo, nikamwachia madaftari, nikaondoka zangu kwenda kwa house girl. Huko na huko kwenye house girl nikapataga na mimba ya nikiwa tu una umri mdogo, nikaishia maisha ya hivyo. Kwa hiyo ninavyoongea na wewe leo, nimezalishwa na wanaume 4, kila mtoto na baba yake, na sina maisha. Na kaka yangu kila siku ananiambia kumbuka ile siku, na mimi namwambiaga bro, siwezi kufikiri kwamba ninahitaji hata kukumbushwa kabla jua halijazama. Nakumbukaga ile siku ambayo nilipaswa kwenda shule na sikwenda shule, na sijui mwisho wa kukumbuka hii siku kwa majuto itakuwa lini. The power of now. Kama sasa ya kwake ya kusoma angeitumia vizuri, asingekuwa pale alipo. Umewahi kuiombea sasa yako? Juzi nilikuwa na rafiki yangu mwingine akaniambia, nilikuwa mtu kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mchungaji. Nilikuwa person, nilikuwa mtu. Ninakatiwa tiketi VIP ya ndege, nikifika airport inapokelewa na gari executive. Nikifika napelekwa hotelini, hiyo njia nanunuliwa magazeti, naitwa mzee, yani hivyo. Napita juu ya uso wa nchi. Ananiambia kama kuna jambo nitalaumu mbele za Mungu daima ni wewe mchungaji Kimaro kutokuzaliwa mapema na kuanzisha ibada ya masifu ya asubuhi mapema nikiwa kwenye nafasi yangu. The power of now. The power of now. Too late is too late. Akaniambia nilikuwa napita kwenye nchi hii ikiwa bikira, kwenye ardhi zina makaa ya mawe, zina dhahabu, zinagawiwa. Wakati mwingine mimi ndio nilikuwa naamua vitalu na nani apewe, nani asipewe. Akaniambia mimi sina hata mahali na miliki kitalu kinacholingana na kaburi. Sasa nilipomaliza muda wangu ya utumishi, ndio nakuja kukutana na School of Healing, ndio nakutana na mafundisho ya religious economy. I'm crazy. Natamani kama ningerudi, nikamwambia no, The power of now. Anaambia mchungaji, yani nilikuwa na fursa, ni ofisi ipi ningeshindwa kuingia? Ni benki ipi ningetaka kuchukua mkopo nisipate? Lakini sikufanya kitu. Na muda umeisha. I'm here. Nimekaa hapa kama nukta. Na najuta nafsini mwangu. Laiti kama ningeweza kuambia watu wenye nafasi watumie nafasi zao, lakini si Africa. The power of now. Everything tomorrow. Tomorrow and poison. Yaani kesho na sumu ya Afrika. Sasa ni mambo ya kuchelewesha. Kuombea sasa yako ni vita. Danieli aliomba sasa, lakini malaika aliyekuwa amebeba majibu ya maombi ya Danieli yalitumia siku 21. Malaika alizuiliwa siku 21 na baadaye akasaidiwa, akaja kumletea Daniel majibu baada ya siku 21. Lazima upray, lazima ufunge, lazima uombe, lazima uangalie sasa yako kwa sababu ya maroho ya kuchelewesha. Malaika tu aliyetumwa kwa Danieli alichelewesha siku 21. That is an angel from heaven. Ni malaika ametumwa kutoka mbinguni aje kwa Danieli. Anasema nimezuiliwa kwa siku 21. Maroho ya kuchelewesha. Kwa hiyo mtu kusema kesho na kuamini juu ya kesho na hana haraka kwa sababu anajua kesho ipo tu. Lakini nataka nikwambie leo ikipita, imepita na fursa yake. Mabibi na mabwana, nataka kumaliza kwa kusema wapo watu ambao wanatengeneza kesho yao kwa sasa. Wanaweza kutengeneza destiny yao sasa. Namna utafanya vizuri darasani, unatengeneza destiny yako sasa. Sasa unaweza ukasema neno moja tu likaharibu maisha yako yote. Sasa unaweza ukachukua maamuzi mabaya yakaharibu kabisa destiny yako. Sasa unaweza ukachukua maamuzi mazuri na yakatengeneza maisha yako completely. Usidharau sasa, heshimu sasa. Dunia inayoendelea inaangalia sasa na inajua juu ya sasa na inaheshimu sasa ili kutengeneza destiny. Lakini dunia ambayo haiendelei na ulimwengu wa giza, kesho hata kama tuna matatizo ya umeme na maji na barabara, hata kama tuna shida ya hospitali, lakini kesho it will happen, itatokea, majaliwa itatokea huko mbele ya safari. Mabibi na mabwana, ni maombi yangu, ni idea ipi au ni falsafa ipi na spirit gani inayokuchelewesha na inayokusababisha usiangalie sasa? Hebu angalia sasa iliyopita, your past time. Angalia ni mambo gani ambayo ungeweza kuyafanya yangeleta impact kwenye maisha ya kwako. Je, kuna sasa ipi ya baba yako ambayo alifanya mistake na leo inakugharimu kama mtoto? Una sasa ipi ya wale waliokutangulia ambao walipokuwa sasa walishindwa kutumia sasa na wakatengeneza suffering ya kivizazi katika maisha yako? Na wewe unaitumiaje sasa ili kutengeneza destiny ya muda, hatima ya maisha ya kwako na maisha ya kivizazi? Ninaona vijana ambao wana sasa, ngoja nikuambie, unaweza ukala hovyo sasa kabisa kwa sababu una fedha za kununua variety mbalimbali na unaweza kuingia supermarket ukala mavitu mengi sasa. Mavitu nisiyataje kwa sababu mengine mnayatangazia biashara. Mkala mavitu mengi tu, lakini yamebeba poison. Sasa una uwezo wa kutafuna kwa sababu ni kijana. Sasa ngoja ufikie umri wa mama Kitutu na mama Mari, ndio utakapojua sasa ulikula nini na sasa unatibu nini. Kuna vitu unaweza kutumia sasa na ukajikuta kesho unahangaika muda mrefu kwenda India, ni trip za kwenda India, figo zimefeli. Ni vitu ulivyokula sasa. Hata asubuhi ya leo unachokwenda kula sasa, tafadhali angalia sana, kwa sababu kimebeba destiny yako. Sio ukabugie huko msupu Wa nyama ya nguruwe, Unaenda kubugia supu ya nyama ya ng'ombe ina mimafuta, ukimaliza na maji ya kunywa ya baridi, ukimaliza sijui na vinywaji baridi, sijui na matakataka gani. Vitu vya sasa unavyokwenda kula leo, naomba at least ujue ya kwamba ama vimebeba mauti yako na sumu au vimebeba uzima wako. The power of now. Mungu akubariki na Mungu akutunze katika neema ya sasa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaibariki sasa yako asubuhi ya leo.